Karibu sana, hapa ni Kimario Makuku Original Goba. Nataka niwape elimu kidogo kwa wakulima wenzangu na wafugaji ambao hawana elimu sana kuhusiana na mmea wa aloe vera ambao unatambulika kama shubiri mwitu kwa Kiswahili sanifu. Watu wengi wanakosea mmea, wanakata tu mapande wanaweka kwenye maji alafu wanawanywesha kuku, ambapo inakuwa sio sahihi sana, japo wanapata kidogo. Lakini kitaalamu inatakiwa uchukue mapande kama unavyoyaona hapo, matatu mpaka matano, unakatakata, au kwa wale ambao wana mashine kama blender wanaziblend, itakuwa imesagika sana vizuri. Tena unaloweka kwenye maji kwenye approximate ya lita 10, unaloweka kwa muda wa masaa 12. Baada ya hapo yale maji unaanza kuyatumia, unayagawa kutokana na idadi yako ya kuku, then unawalisha kidogo kidogo, unawanywesha kidogo kidogo. Manake kwa mfano kwa siku ili uweze kunywa maji mengi, ya uweze kutumia kiwango kikubwa cha aloe vera, inabidi uwanyime maji labda kwa masaa 3. Baada ya hapo una approximate labda ni kutokana na mifugo yako unawapa labda lita 1. Kwa hiyo wote watakunywa yale maji. Baada ya hapo unaendelea kuwapa maji mengine. Unafanya hiyo kwa siku 3, kwa siku 5 mpaka 7, I mean wiki nzima. Baada ya hapo yanayobaki yale unamwaga. Hii ni nzuri sana kitaalamu kwa sababu inasaidia kukinga maradhi mengi kabla hayajatokea. Maanake yanaimarisha kinga za kuku kabla hayajatokea. Lakini si nzuri sana baada ya maradhi kutokea kwa sababu haisaidii kwa kiwango kile. Kwa hiyo ukiona kama kuna maradhi yameshatokea, muone daktari wa mifugo akupe huduma sahihi. Lakini pia mmea una uwezo wa kuzuia magonjwa mengi endapo utakuwa unawapa kuku wako kwa mara nyingi iwezekanavyo. Kama vile unaweza ukazuia wa kideri, mdondo, homa za matumbo, mafua na hata kipindupindu cha kuku. Lakini hizi zote ni kuwapa kabla ya maradhi kutokea. Maanake ipo kwenye daily service za kuwapa kuku huduma zao kabla ya matatizo kutokea. Lakini tofauti na hapo, mmea ni mzuri sana, ni mzuri na ni rahisi sana kuumudu. Na kwa mfano unaona mimi hapo nimepanda kwenye beseni, haihitaji space kubwa. Utasema labda hatuna maeneo wala nini, lakini unaweza ukachukua mzizi tu na ukauwekea mbolea na maji na ukakua na ukakata vipande ukaendelea kunywesha kuku wako. Hii inasaidia sana kupunguza zile gharama za madawa, kwenda kununua madawa ambayo yanatumika kuwakinga kuku wetu, ambapo inakuwa.